Na familia moja kutoka eneo la Likuyani, kaunti ya Kakamega kule inaomboleza kifo cha mtoto wao aliyepigwa risasi na waasi ambao wanaipinga serikali ya Sudan Kusini. Elijah Thiru ni miongoni mwa dereva 20 ama madereva 20 ambao waliouawa kwenye msururu ama misururu ya mauaji katika barabara ya kuelekea Juba kutoka Nimule na ile ya kuelekea Juba kutoka sehemu ya Yei, Sudan Kusini. Haya yamejiri huku muungano wa madereva wa masafa marefu hapa nchini Kenya ukiulaumu serikali kwa madai ya kushindwa kuwalinda madereva wa Kenya ambao maisha yao yamo hatarini nchini Sudan Kusini. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Eneo la Matunda, kaunti ya Kakamega. Hapa tunakumbana na familia hii wakifanya maombi mahususi kwenye kaburi la Elijah Thiru ambaye aliuawa kwenye barabara kuu ya Juba Nimule na waasi wanaopinga serikali ya Sudan Kusini. Mnamo Jumapili tarehe 3, Collins Chaparuha ambaye hufanya kazi ya ujenzi kule Sudan Kusini alianza safari ya kutafuta mwili ya rafiki yake wa utotoni.
Nikasema roho juu, mimi naenda niangalie. Nikaenda mpaka kwa scene penye walikuwa wamemuua. Nikaona ingawaje roho ilikuwa inatetemeka, nikapita tu kwanza. Nikaenda mpaka mahali panaitwa Nimule, at the Uganda South Sudan border. Nikaenda kwa hospitali hapo nikauliza, wale waliofariki kwa hii barabara hivi na hivi walipelekwa wapi? Because nimeenda pale kwa scene na hakuna mtu, there is no any house around yenye naweza uliza marehemu ako wapi.
Collins anatupa kumbukizi ya yaliyomfika rafiki yake Elijah Thiru.
Nikajijaza roho, akafungua hizo vitu, yani unaona mili zingine zinakaa mbaya mbaya, but nikaamua tu hapana, si huyu, fungua ingine, si huyu, mpaka nikapata yule mwenye amechomeka. Alikuwa amechomeka vibaya sana, miguu imechomeka mpaka imekuwa jivu, yani miguu ni kama hakuna huku, yani yote hata you cannot know him. Thank God kichwa yake kuna vile najua kichwa yake inakaa kuna kipara, alafu alikuwa ameacha ndevu. So vile nigundua hivyo nikasema huyu ndio mwili ambayo tunatafuta.
Mamake Elijah na mjane Sandra Kanini bado wamesalia na machungu kutokana na kifo cha mpendwa wao.
Mimi nilikuwa tunasikia wanafanya kama nimekaa, sitaki sababu ili ni kula. Huyo mtoto wangu ndio mtoto wangu wa kwanza. Aki nimepotesha kweli. Nimepoteza mtoto wangu mzuri sana kweli kabisa.
Watoto wake wasome, na shamba alikuwa amenunua kwa amemalizia kulipa, hata hakuwa amenijengea. Ndiye alikuwa ndiye tegemeo wa boma kila kitu.
Familia ya Elijah inataka serikali ya Kenya kuingilia kati ili kuwasaidia.
Hakuacha chochote juu alijua anaenda kurudi. Sasa mimi naomba tu tusaidiwe tu niweze kulea hii watoto. Hii watoto ni watoto wake kweli kabisa. Nisaidiwe tu na serikali kuwalea. Ne? Sababu mimi siwezi peke yangu.
Muungano wa madereva wa masafa marefu nchini Kenya umeilaumu serikali kwa madai ya kushindwa kuwalinda madereva wa Kikenya ambao maisha yao yamo hatarini nchini Sudan Kusini.
Na hiyo nchi haiheshimu madereva wetu hata kidogo. Mimi nataka kusema ya kwamba madereva wetu wakome kwenda Southern Sudan mpaka serikali ikae na sisi ituambie ile mipangilio imechukua.
Ijumaa iliyopita, Wizara ya Masuala ya Nchi za Kigeni iliwashauri madereva hao kuwa waangalifu na kwamba mazungumzo yalikuwa yakiendelea baina ya Kenya na Sudan Kusini ili kuwakabili wahalifu wanaohusika katika uvamizi. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Matunda, kaunti ya Kakamega.
Mtazamaji, leo ni siku ya tatu ambapo tunaendelea kuangazia